Na mtazamaji, kaka mkubwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, mnamo tarehe 21 Agosti alasiri aliweza kufichua kiongozi ambaye anaweza kuwa mrithi kamili wa waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama mfalme wa Luo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya like, alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Oburu Odinga akizungumza siku ya leo aliweza kueleza kuhusiana na Mheshimiwa Opiyo Wandayi ambaye amekuwa na ufuasi mkubwa hasa baada ya kuwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kutekeleza jambo lolote lile ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anapomuomba aweze kulifanya, hasa baada ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza kuingia mamlakani. Opiyo Wandayi ameweza kubaki kuwa na msimamo wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Hii ikisababisha Mheshimiwa Oburu Odinga kuamini ya kwamba Opiyo Wandayi ndiye kiongozi mwafaka ambaye anaweza kuchukua nafasi kwa kuwa kiongozi mkuu eneo la Luo. Hii ni kinyume na jinsi ambavyo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waliweza kutarajia Babu Owino pamoja na kiongozi wa Lang'ata Mheshimiwa Jalas kuchukua nafasi hiyo. Ila mtazamaji, ikumbuke kwamba Jalas hajakuwa na uhusiano mwema kamwe kati yake pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo basi Mheshimiwa Opiyo Wandayi akiwa katika nafasi bora ya kuchukua uongozi wa kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kisiasa katika eneo la Luo. Na je, ni nani atakayeweza kurithi kuwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kustaafu kisiasa? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.